Cheki, si unajua sura mbaya roho safi kama kawa ni Deep in the East siku zote. Daily tunafanya advocacy ya mental health na bado tunanurture talent kwa ground, hakuna wengine. Ni Deep in the East, mtaani ya kati. Huku ndo kwetu na bado ndo kwa watu banduki, na tulisema blueprint ni yetu Nairobi. Si unajua? Ona, leo nasemaje boy child, leo kuna game ya Arsenal na PSG, finals za Champions League. Sawa, kitu nafanya niongelee story ni jili boy child amehusika. Ona, kesho watu wakienda kusupport ball, ukishindwa kubali. Isikuwe ngumu sana kwa roho mpaka unachukua sijui one kamba unajinyonga. Ati kesho masaa kama saa hii tunasikia tio kuna fan wa Arsenal alijinyonga sijui wapi. Ati sijui fan wa Arsenal alijinyonga Mathare. Ati sijui ati fan wa PSG alijinyonga sijui huko kunaitwaje Kayole. Yaani tusisikie hizi mambo yani in short. Sawa? Mavijana tukue sober. Sawa? Vijana tukue sober na tukubali matokeo. Ukishindwa kubali, ukiwin pia celebrate na ikubambe, unajua. Alafu tunajua leo bado ni mwecheche, leo tuko na Starlets hapo pia, majamaa mtokelezee, mtokelezee grao. Sawa, hata mimi nikimaliza sasa naenda ground, naenda kusupport Starlets. Sawa. Reason nasema hivi njua nini? Ona majamaa, kama sasa tu hiyo game ya Arsenal na PSG, watu wameingoja sana jo, watu wamehype game sana bana, sawa. Watu wamehype game sana design. Hebu mshajiulizaje, ingekuwa tuna concentrate na local, eh? Hii efforts na energy yote tunaweka kwa hizi maballs ma club za nje. Hii energy na hii support tungekuwa tunaweka kwa maclub zetu local hapa, majamaa, hata ball yetu inaweza change. Unajua, in short nasema nini? Ni Deep in the East. Daily tunafanya advocacy ya mental health na tunanurture talent. Na hapa kuna story ya talent, na ndio kwa maana mimi naguzia nasemaje, ball to concentrate to support pia ball zetu za mtaani, sawa? To support local football yetu venye tuna support hizi football zingine majamaa, sawa.